Kwa hiyo Simba kupata goli la penati ilikuwa ni halali kwa sababu amechezewa rafu. Na Young Africans kupata goli la penati vile vile ni halali kwa sababu amechezewa rafu. Sio, umenielewa? Sports Club hata kubali tumfunge mara 7 mfululizo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunamwendea na gia gani Simba? Ni lazima sasa tunapocheza, nadhani jana tumecheza na Namungo. Kesho kutwa tutacheza na JKT. Mimi nadhani game ambayo tumecheza na Namungo na game ambayo tutaenda kucheza nao JKT itakuwa ni tofauti. Sawa? Yaani itakuwa enda kawa wachezaji ambao umeona dhidi ya Namungo hautawaona dhidi ya JKT. Ukaona timu nyingine tofauti. Kwa hiyo kuelekea dabi, hawa makocha huwa wanakuwa na mbinu zao nyingi sana. Young Africans inapocheza, basi Pacome Zouzoua ndo ambaye anazisababisha hatari hizo. Kwa hiyo hii timu ya Young Africans inapomkosa key player wake ambaye ni Pacome Zouzoua, na hata mimi sasa hivi nimeingia ubaridi, kama tunaelekea dabi tukamkosa Pacome kidogo kutakuwa kuna ubaridi mkubwa sana kwa mashabiki. Haji Manara Yanga damu yule, familia ya Yanga kabisa ndani. Sema kule alikokuwa Simba Sports Club alikuwa ni sehemu ya kazi, lakini watu wanashindwa kuelewa. Sawa? Hao wote ambao unaona wanapiga kelele kumsema Haji Manara, hawa ni machawa ambao kuna vifungu wanapata vya hela kwa ajili.
Kutoka kwa nani?
Sasa ndio utulie.
Yeah. Ya bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye D&A Television. Mimi naitwa Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo. Leo tuko na Makambo maeneo ya Kinondoni Studio. Makambo ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wana uchungu sana na timu yao. Popote ilipo Yanga wao pia wanafika, wanapewa sapoti na timu kwenye baadhi ya maeneo, lakini wanapobidi kwenda sehemu zingine wao kwa nguvu zao, basi wanaonesha nguvu yao kama mashabiki na wanafika kwa muda sahihi, wanatazama game na wanasapoti timu. Leo niko naye hapa Makambo bwana. Na Makambo nikukumbushe tu, alishawahi kuwekwa ndani kuhusiana na mambo haya ya Yanga na Simba haya. Ni shabiki kwelikweli, ninavyosema shabiki kwelikweli si masiara. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa vipi kaka?
Safi, bendera kubwa sana hapa mitaa ya Kinondoni Studio hapa. Unajulikana sana Makambo. Ujulikanaji wako kwanza ulikuwa ni kwa sababu tu ya timu au maisha yako binafsi pia?
Mimi kwa asilimia kubwa kwa sababu ya timu. Kwa sababu mimi Yanga hata kama imevurunda, yani mimi nakuja naipamba. Kwa hiyo kile kitu kikaa kinanitengenezea mimi fan base, kwa maana watu kunitazama mimi kama ni nembo kubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hicho ndo kitu ambacho kimenipa mimi umaarufu kwenye eneo hili la Kinondoni.
So ilikuwaje sasa issue mpaka tumesikia sikia tu juu, lakini leo nataka tupate ufafanuzi kidogo. Au kama ilikuwaje mpaka wewe ukawa nyuma ya nondo kwa sababu tu ya kuisemea labda vibaya au vizuri Yanga na watu wengine ambao wanahusika na hilo jambo na hilo tukio?
Bana, mambo mengi sana ambayo yako nyuma. Kwa kiukweli siwezi kuyazungumzia kwa sababu nikiyazungumzia kwa sasa ni kama naliibua tena upya. Kwa hiyo tuyaache tu kaka, tuendelee na mengine kwa sababu nikisema niyakumbushie kuna watu bado wana machungu au kama wamesahau, ina maana nitazidi kuwaleta tena na kuyaanzisha tena upya, turudi kule nyuma tulikotoka. Kwa hiyo tuyaache tu, tuendelee na mengine.
Sawa Makambo, nimekuelewa, lakini kwa namna ya kuliacha nilikuwa natamani uniambie ilikuwaje kwenye issue ya kuilimaliza. Mlilimaliza, mliweka sawa pande zipi na pande zipi na nani na nani alikuwepo na alikuwa anahusika?
Tulimaliza kama wanachama as a team tulimaliza tu. Yaani
Uliitwa sehemu
niliitwa sehemu.
ambapo ni wapi?
Sasa ndio maana nakwambia pale awali kwamba hayo mambo tuyaache. Kwa sababu nitakapoyazungumzia ni sasa tunalifufua tena upya wakati nilishapewa onyo. Kwa hiyo nadhani tu hayo mambo tuyaache. Tuendelee na mengine bro. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumzia hususan mechi zilizopita jana. Bado tuna mengi mno. Kwa hiyo nadhani hili tuliweke pembeni. Twende na mengine.
Tutaongea siku nyingine.
Tutaongea siku nyingine hiyo.
Lakini kama neno moja tukiambiwa bwana sema neno moja kwa ajili ya ile tukio, wewe unasemaje? Unahisi ulionewa sehemu?
Nilionewa, in short nilionewa, lakini hata mimi mwenyewe kuna interview nilifanya na Dafra, nikaja nika review ile interview, nikaona kuna baadhi ya sehemu nilikosea kwa sababu kuliita kombe kubwa la Mapinduzi kombe la kachori, nimekosea jamhuri ujue. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimekuja kuangalia hapa kweli nilifanya makosa, na ndio maana nikaja nikaomba msamaha, hivyo yakaisha. Kwa hiyo haya mambo tuyaache tu.
Yaani wewe kuliita kombe kubwa ya Mapinduzi ambao serikali inaandaa zile sherehe za Mapinduzi, afu wewe from nowhere unakuja kulikejeli.
Kacholi.
Hapana, hiyo haikuwa sawa. Haikuwa sawa. Haikuwa sawa.
Sasa Makambo, jana Yanga amecheza, jana Simba amecheza, si ndio bwana? Na game umetazama.
Game nimeangalia zote. Yaani sio sijaangalia Simba wala Yanga. Nimeangalia game ya Azam na KMC, nimeangalia game ya Singida na Mtibwa, nimeangalia mechi ya Yanga and then nikaja kumalizia ya mwisho ya Simba Sports Club. Na mechi zote nimezitazama.
Sawa, sasa jana Yanga amecheza, ameshinda goli 1-0 kwa mkwaju wa penalty. Simba kacheza naye kapata penalty. Wakubwa wana shida gani? Nini ambacho kipo? Kwa nini? Mbona kama kuna vitu vinakuja hivi kuelekea dabi. Mnataka kutupeleka wapi wakubwa?
Shida haiko hivyo. Shida sisi mashabiki wengi wa mpira wa Bongo huwa hatupendi kukubali huo uhalisia wa ligi. Leo hii Manchester City anaenda kufungwa na Wolves. Wolves ni timu ndogo sana. Kwa hiyo atakao niambie wenzetu nao kule wa panic. Sisi tumeshinda ndio kwa penalti, penalti ni goli. Si umeelewa? Yote kwa yote tukubali, lazima tukubali kwamba ligi yetu hivi sasa ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa maana hata vilabu vidogo pia vinaamka kwa sababu ligi yetu inawekeza sasa hivi. Pesa zipo. Kwa hata Namungo kwa mfano sasa hivi ligi yetu Azam kwa hela alizoweka kwamba hata anaoshuka daraja kuna fungu analipata. Kwa hiyo timu yote ambayo sasa hivi utakutana nayo kwenye NBC Premier League basi ujue kabisa umekutana na timu ambayo ni ya ushindani. Kwa hiyo Simba kupata goli la penati ilikuwa ni halali kwa sababu amechezewa rafu. Na Young Africans kupata goli la penati vile vile ni halali kwa sababu amechezewa rafu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii waandishi wa habari hebu liwekeni sawa. Sio kwamba
Kwenye ile penalty ambayo alipata Kapombe, alichezewa faulo Kapombe, ikaonekana Kapombe amechezewa faulo. Ilionekana kwamba Kapombe kama amejirusha hivi hajaguswa.
Sasa wewe ni mtu kama wa 37 ambao unazungumza hivyo. Kwamba ile Kapombe ile contact ilitokea nje ya boksi. Si umeelewa? Wewe ni mtu wa 37 ambao unazungumza hivyo na kusikia hivi sasa. Ile contact ya Kapombe haikuwa ndani ya box, ile ilitokea nje, afu Kapombe akaenda akajidondosha. Sisi tunamjua Kapombe mtu mjanja mjanja. Yule ni legend wa mpira. Kwa hiyo anajua kwamba nikifanya tukio hili lazima mwamuzi nitamshawishi na kunipa penalti. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja tuseme tu Simba yes wameshinda kwa uwezo wao. Sawa. Japo penalti haikuwa very clear. Lakini uwezo ambao umewafanya nini? Umewapeleka pale kupata yale matokeo. Si umeelewa? Na sisi Young Africans kusema kweli, kwa nilivyoiona Young Africans ya jana ilivyocheza, bado tuna safari ndefu sana. Safari ipo
Lakini ni ndefu sana.
ni ndefu. Kama kweli tunakutana na Namungo ya Mgunda, tunaenda kushinda kwa mkwaju wa penalty. Kocha anaingia kwenye ile mechi, kwanza sijaelewa mfumo gani ambao wachezaji wetu walikuwa wanacheza. Kwa sababu ulikuwa unakuta namba 7 anacheza kama namba 6. Si namba 5 anacheza kama yuko namba 10. Yaani nilikuwa sielewi, nilikuwa naona vurugu vurugu. Sasa sielewi ule ulikuwa ni mpango wa kocha kuelekea dabi. Si umeelewa? Maana dabi unajua zinakuwa zina mambo mengi. Si umeelewa? Labda huenda kawa sisi mashabiki tukaona kama kocha akakosea ama wachezaji wetu wamekosea au as a team kwamba imekosea mechi ya jana. Kumbe ilikuwa ni mwendo kuelekea dabi. Si umeelewa? Kwa sababu sasa hivi dabi hapa ni vita. Mimi nadhani sasa hivi Simba Sports Club hatakubali tumfunge mara 7 mfululizo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunamwendea na gia gani Simba? Ni lazima sasa tunapocheza, nadhani jana tumecheza na Namungo, kesho kutwa tunacheza na JKT. Mimi nadhani game ambayo tumecheza na Namungo na game ambayo tutaenda kucheza nao JKT itakuwa ni tofauti. Sawa? Yaani itakuwa inaenda kawa wachezaji ambao umeona dhidi ya Namungo hautawaona dhidi ya JKT. Ukaona timu nyingine tofauti. Kwa hiyo kuelekea dabi, hawa makocha huwa wanakuwa na mbinu zao. Huwezi kwenda kumkabili Simba wewe ukazionyesha silaha zako zote. Alafu kitu kingine sasa msichokijua, timu yoyote ile, hata tunapoenda Manchester City pale Uingereza, kuna kipindi walimkosa De Bruyne, kipindi kile yupo, wakastruggle. De Bruyne akarudi, wakaja wakamkosa Rodri, wakaenda wakastruggle. Si umeelewa? Na hata Dar es Salaam Young Africans huenda kaa hata game ya jana kumkosa ubongo wa mpira Pacome Zouzoua, huenda kaa labda imezaa yale matokeo yote ambayo tumeyapata jana. All in all, niwaambie tu mashabiki wa mpira wa Tanzania, tuupende mpira na tuufahamu mpira.
Kwa sasa hivi unakiri kabisa kwamba Pacome Zouzoua ndio kama moyo wa timu kwa sasa hivi anapokuwa uwanjani.
Hiyo haiwezi kufichika. Hata shabiki wa Simba, Shabiki wa Azam utakapomuuliza hilo swali atakujibu hivi hivi ambavyo mimi nitakujibu. Pacome, yani timu ya Dar es Salaam Young Africans imeundwa kumzunguka Pacome. Si umeelewa? Na ndio maana ukiangalia hatari nyingi sana Young Africans inapocheza, basi Pacome Zouzoua ndo ambaye anazisababisha hatari hizo. Kwa hiyo hii timu ya Young Africans inapomkosa key player wake ambaye ni Pacome Zouzoua, na hata mimi sasa hivi nimeingia ubaridi, kama tunaelekea dabi tukamkosa Pacome kidogo kutakuwa kuna ubaridi mkubwa sana kwa mashabiki.
Lakini Mzize anarejea
Hata akirejea bado, yani hate ya Mzize huwezi kuweka chungu kimoja na Pacome. Pacome ni next level player. Yani huwezi kuweka chungu kimoja hata siku hii. Kwa Pacome ana umuhimu wake. Alafu inatakiwa ujue kabisa Mzize anatoka kwenye injury. Anatoka kwenye injury bado hajapata game time ya kutosha kwenda kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba sasa hivi kama unavyoona timu yao imeanza kuchangamka ujue. Nimetazama game ya jana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
na mnaonekana mashabiki wengi wa Yanga mnahofia Simba kuchangamka.
Sasa kwa anavyocheza vile Simba,
Na mkiangalia timu yenu sasa hivi inavyocheza haichezi ikawafurahisha.
yani kwa mfano ndo Dar es Salaam Young Africans tumecheza vile. Yani game ya jana tumecheza vile, alafu ndo jana inacheza Simba na Yanga na tumecheza vile. Na Simba iliyocheza na wale Prison ndo imecheza vile, ndo ikutana na Yanga jana zikaumana. Jana tungerudi mikono nyuma vichwa chini. Akia mama nakwambia.
Patupu kabisa.
Yani patupu na goli za kutosha. Jana tulikuwa tuwaje.
Unahisi tatizo nini pale Young Africans? Kwa jinsi wanavyocheza, wachezaji majukumu wanavyopewa, kama wanavyosema kwamba kuna muda unaona namba 7 umuelewi anafanya nini, namba 6 umuelewi anafanya nini, wachezaji vurumai vurumai. Unahisi shida hasa ni nini kwenye klabu sasa hivi?
Shida pale mimi nadhani kocha tunaye mzuri. Pedro Goncalves ni mzuri, lakini mifumo yake haiendani na falsafa za Young Africans. Hiyo ndo shida iliyokuwepo.
Anazuia sana.
Anazuia sana, alafu ile kuchezesha double striker ile. Huo sio mfumo wa Young Africans. Sisi miaka yote. Wewe tafutie kocha yupi ambaye alikuwa anaenda na ule mfumo wa double strikers. Sisi ni striker mmoja. Mfumo wetu ni ule 4 3 4 2 3 1. Huo ndio mfumo wa Young Africans. Sasa unapokuja kuweka ile 4-4-2, sio mfumo wa Yanga, unawachanganya wachezaji kwa sababu hata ukienda Barcelona wana mfumo wao total football, ukienda Real Madrid wale direct football. Kwa hiyo kila timu inakuwa ina mifumo yake. Umenielewa? Kwa hata Young Africans sisi tuna falsafa zetu. Inabidi hata viongozi wetu wa Young Africans wanapokuja kwenda kumtafuta kocha, ni lazima waangalie kocha ambaye ataendana na falsafa ya Young Africans. Sio tu kila kocha ambaye mnamchukua kwamba moja kwa moja labda yeye, mfano mdogo tuchukulie kama Fadlu. Fadlu yule ambaye alikuwa Simba, yule umchukue mletee Young Africans, anafukuzwa wiki moja tu.
Hajiwezi.
Mfumo wake hauwezi kufiti ndani ya Yanga.
Sasa Makambo, kwa sasa hivi unaambiwa wewe uko nafasi ya uamuzi pale Yanga. Kitu gani ambacho unafanya kwa huyu kocha? Utamletea wachezaji wanaostahili mfumo wake ama utaamua kocha awapishe wachezaji waliokuwepo aje kocha anayefanana nao?
Makocha wapo. Kwangu mimi nikisema kwamba nije na uamuzi gani kuhusu kocha, sawa, kwa msaada zaidi wa viongozi, kwa sababu hawa wachezaji tuliokuwa nao ni hela nyingi, si umeelewa? Hawa wachezaji tuliokuwa nao ni hela nyingi. Ukisema mletee mwalimu wachezaji ambao watafiti kwenye mfumo wake, kwa ni lazima ukubali kabisa wakina Allan Okello hawa uwaondoe, kwa maana uwavunjie mikataba. Hizo ni hela nyingi sana. Kwa to me kocha ni mzuri kwa mfumo wa Yanga yani kwa falsafa ya Yanga amefeli. Kwa to me kama ningekuwa ni kiongozi mkubwa wa uamuzi wa kufanya maamuzi, mi kocha angemvunjia mkataba yeye kama yeye, lakini nikisema nije nivunje mkataba kwa wachezaji ambao yeye kocha hawahitaji, na maana waondoke waje ambao wanaingia kwenye mfumo wake, itakuwa ni hasara kubwa sana kwa klabu. Si umenielewa? Kwa to me Pedro ni kocha mzuri, sawa, kocha wa viwango, lakini kwa Young Africans pale mimi kwa muda mfupi ambao nimemtazama, mifumo yake haiendagi, sabu, upangaji wa kikosi naona ni tofauti kabisa na Young Africans tunavyotakiwa tucheze. Kwa to me huyu Pedro Goncalves hapana. Hapana kabisa. Najua sasa hivi kuna watu ambao wapo huko kwa ajili tu ya kuja kuzodoa ili ambao naliongea. Lakini mimi najua kabisa kuna watu ambao wa mpira hawaongei, lakini ukweli wanaujua kwamba huyu kocha ni mzuri, ndio. Inawezekana akaenda Simba huyu Kwa hapa alipoikuta ile Simba huyu Pedro, sawa, akaenda akainyanyua ikaenda ikachukua ubingwa. Sababu ni kocha wa viwango. Lakini kwa mifumo yetu sisi Young Africans huyu kocha bado hafiti. Huo ndio ukweli. Si umeelewa? Kwa hiyo ngoja tumwangalie, huenda kawa hapa tarehe 1 hii inokuja hii. Sawa, ndio ikawa ndio bye bye baba Jeni.
Si mtakuwa kama mnabahatisha sasa. Mnaenda kuriski dabi huku mnajua kabisa kocha mlikuwa naye sio mzuri.
Sijasema kocha mbaya, kocha mzuri, lakini mifumo yake usinipeleke kwa wana Yanga wakaenda wakanitafsiri vibaya. Nimesema kwamba kocha mifumo yake ndani ya Young Africans haijafiti. Ila kocha sio kwamba ni mbaya, mifumo yake
Kuna timu wanatakiwa wafundishe ila sio Yanga.
ndio maana nikakupa mfano, anaweza akaenda Simba yule huyu kocha wetu pale pale alipoikuta iko chini, akainyanyua ikaenda ikachukua ubingwa. Si umeelewa? Lakini
Na kwa kipindi kwa Yanga mko na kocha gani sasa?
sasa inategemea sasa tutamleta Nabi Master Plan au tutaenda tukamchukua kocha yoyote ambaye mwenye viwango vya.
Ni kweli sana kwa sasa hivi mashabiki wengi wa Yanga wanatamani kumuona Nabi akirudi kufanya kazi tena na Young Africans.
Mimi hata nikiambiwa nikamchukue kwa baskeli apande juu nije naye Tanzania huko aliko, naenda namchukua. Kocha mzuri. Hamna mtu anomkataa Nabi. Wafa mchezo na ile mashine nini? Wewe yule Nabi aje sasa hivi sisi Yanga hii kwa kikosi tulichokuwa nacho Champions League tunaenda sisi tunatolewa kishamba namna ile.
Na nasikia pia bado Aziz Ki ataongezeka. Kuna tetesi za kurejea.
Kaka, nakwambia hivi, hii Yanga unaiona hii, kama angekuwa Nabi tunaanza Champions League, hamna timu ya kuisumbua Yanga kule. Sijaona. Mimi ndo nakwambia hii Yanga unaoiona hii ya kina Allan Okello, wakina Depu, sawa? Sijaona timu ya kuisumbua Young Africans Champions League kule msimu huu. Yaani tumefeli kijinga mno. Tunacheza vizuri lakini kuscore tu ndo tunashindwa. Nini? Falsafa za mwalimu. Wachezaji wanazurura zurura tu kule mbele. Hatuelewi. Wachezaji wetu wanapata kadi za kijingajinga nyingi ni kwa sababu ya mfumo ya kocha. Si umeelewa? Kwa mimi nadhani hivi sasa kama viongozi hawamwambii Pedro, basi wamwambie kwamba hiki unachokifanya 1 2 3 ndani ya timu hakina afya, achana nacho, ingiza hiki, atatufaa. Lakini kwa hivi anavyoenda, mimi naona tarehe 1 dhidi ya Simba inaweza ikawa baba Jeni bye bye kocha. Yaani tukipigwa tu tukipasuliwa na Simba, sidhani kama atabaki yule. Mimi si nakwambia yule kwa namna Yanga inavyocheza,
Simba wanashikilia kibarua chake.
mimi nimekupa hii nakwambiaje? Yaani kama kweli tarehe 1 tutacheza na hawa maana Simba sasa hivi ni uozo ujue. Wakaenda wakatufunga. Baba, sioni kibarua cha kocha kama kitaendelea.
Sawa Makambo, tumalize jambo moja. Sasa kuna issue ya kurushiana kwa maneno kwa baadhi ya influencers wa Yanga wakisindikizwa na msemaji wa Yanga mwenye Ally Kamwe kwenda kwa Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji kabla ya Ally Kamwe. Kuna issue ya kusemekana kwamba Haji Manara sio mwana Yanga na sio mtu ambaye ni shabiki wa Yanga, ila yeye halikuwa yuko Yanga na amekuja Yanga kwa sababu ya maslahi, huruma tu ile ya viongozi kumpokea kwa sababu alimonea huruma kwa jinsi alivyotelekezwa na Simba Sports Club. Wewe kwa maneno haya tu ambayo kama umeyasikia kwenye mitandao, una kipi hata cha kuzikizungumza kuhusiana na jambo hili? Jinsi lilivyokaa, maneno yako ni yapi wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga? Kwa sababu kwa mara ya kwanza ndo naona Yanga wanamkataa mtu, wanamkataa shabiki, shabiki anataka kuongezeka kwenye timu wanamkataa. Shida nini hasa?
Kwanza mimi naona hao washamba afu ni machawa watu hao wanaozungumza hivyo. Haji Manara Yanga damu yule. Familia ya Yanga kabisa ndani. Sema kule alikokuwa Simba Sports Club alikuwa ni sehemu ya kazi. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Sawa? Hao wote ambao unaona wanapiga kelele kumsema Haji Manara, hawa ni machawa ambao kuna vifungu wanapata vya hela kwa ajili.
Kutoka kwa nani?
Sasa ndio tulie. Sawa? Hii tuiweke kiponda, nitakuja kuizungumzia siku nyingine. Lakini hawa mimi nimekwambia elewa hivyo.
Makambo tuichape tu.
Hawa ambao wanamsema Haji Manara kwamba sio shabiki wa Yanga, sio mwanachama, sawa, kwamba ni mtu wa Simba. Hawa wote kuna vitu ambavyo wanapewa vidogo vidogo ili kumchafua mtu fulani, lakini mimi najua kabisa Haji Manara ni mwenzetu wa Young Africans, sawa, ni familia ya Yanga, amelelewa ndani ya Yanga, amekulia ndani ya Yanga, lakini Simba Sports Club ilikuwa ni sehemu yake ya kupatia ugali, na ndio maana unaona wakati yuko Simba alikuwa anaongea sawa kuicharazia Yanga, lakini hiyo ilikuwa ni sehemu yake. Sasa mashabiki wengi wameichukua hiyo dhana, si umeelewa?
Lakini kwangu mimi niko kwa Manara moja kwa moja kwamba hao wote wanomkejeli, wanomsema mitandaoni, naona ni watu ambao wamezidisha uchawa. Waache uchawa. Wewe haiwezekani mtu kama Haji Manara ana influence kubwa sana. Kuandaa Wewe sasa wewe Haji Manara utamweka na nani hapa kwenye hii nchi?
Kuliko Ali Kamwe.
Wewe Haji Manara wewe utamweka na nani kwenye hii nchi? Sio huyo nani tu Ali Kamwe. Nitajie mtu wote maarufu kwenye Tanzania hii ambaye anamshinda influence Haji Manara. Yaani sio Kamwe. Huyu Kamwe mdogo sana kwa Haji. Si umeelewa?
Ma influencers ukiweka kwa pamoja wako wengi.
Kaka, mimi nakwambieje?
Wakina Doto Magari.
Tanzania hii ina watu wengi maarufu. Mpaka nje wapo Watanzania ni maarufu. Lakini nani mwenye influence kubwa? Sawa, kumzidi Haji Manara? Wanamletea figisu figisu mzee wa watu tu. Kumfungia mitandao sijui kumfanya nini ili kumzoofisha. Lakini yule mwamba akiibuka na maneno yake tu.
Nani anayafanya haya yote Makambo?
Sasa ndo unataka uchunguzi wewe mwandishi wa habari. Sawa? Wewe
Wewe umesema utaniambia lakini.
siku nitafute siku nyingine. Leo siwezi kusema hayo yote, tushaongea sana. Si umeelewa? Lakini kuna watu wanamletea figisu huyu mzee. Ndio maana unakuta Instagram yake mara imefungwa, si mara nini kafungiwa. Hilo yote kumnyong'onyeza, lakini yule mwamba akiibuka tu siku moja akaita press conference, sawa? Dunia yote inamtazama Haji Manara. Ni mtu mwenye influence kubwa mno. Si umeelewa? Hamna, mimi narudia kukwambia, hamna mtu yoyote maarufu kwenye nchi hii na nje ya nchi hii ambaye ni Mtanzania, sawa, ambaye ni maarufu, ambaye anamzidi Haji Sunday Manara. Yule mtu ni ubongo kwanza wa mpira wetu wa miguu Tanzania. Hilo atakao ulijue. Sawa? Yaani hao wasemaji sijui nini wote unawaona. Wote wameitamani kazi ya usemaji kwa sababu ya Haji Sunday Manara. Huo ndio ukweli. Na kazi yake tumeiona imeanzia Simba Sports Club. Baada ya hapo akaihamisha. Wao nafikiri Simba Day ile bila Haji Manara kuleta zile lapsha lapsha zile, wafikiri ingekuwa Simba Day imenoga ile. Tungejua si ingeshakufa muda mrefu.
Na baadaye ikafuata Yanga sasa siku ya mwananchi.
Maka wewe mwamba katoka kule tukaja wiki ya wananchi, viwanja vyote viwili vimejaa. Wafahamu ni. Hiyo ndio influencer mkubwa Tanzania hii. Kwa hao wote ambao wanamsema vibaya, mimi nadhani hawa ni vinjanja vyao tu, lakini ukweli wenyewe wanaujua.
Bwana tumalize bwana kidogo. Una neno gani la kuzungumza kuhusiana na jinsi mwenendo wa Yanga inavyoenda kama timu yako na mpaka dakika hii jinsi gani ambavyo wewe unaifeel timu yako mpaka sasa hivi? Hem, tuambie maneno yako mawili matatu tu kumalizia.
Yanga yangu tu kitu cha kuchechi, kitu ambacho mimi cha kumalizia, sawa, kwa Dar es Salaam Young Africans, sawa, hususani kuelekea dabi, maana hii ndio mechi ambayo watu wengi wanaitazama, machi moja, sawa. Kwanza naanza kwa mashabiki. Jana wenyewe nimesikitika sana kule huku kusini tulikocheza jana dhidi ya Namungo. Nimehuzunika sana. Uwanja ulikuwa ni mweupe, mashabiki hamna. Kimenihuzunisha. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza kabisa, ujumbe wa kwanza uende kwa mashabiki wa Young Africans. Linapokuja swala la Dar es Salaam Young Africans kucheza, iwe mtoni mtongani, iwe kichangani, iwe wapi, twendeni tukaujaze uwanja. Hilo ndo jambo la kwanza, kwa sababu sisi mashabiki ni mchezaji wa 12, sawa. Wale wachezaji ambao wanacheza pale ni kama watoto, sawa. Unapomchukua mwanao labda kuna gradu, sawa, nisikilize vizuri, kuna gradu sehemu mwanao akawa yuko shule kakaa hawaoni wazazi,
Lazima apate moyo kidogo makagadhabiko.
wewe unafikiri kitu gani ambacho kinamjia kwamba ina maana sipendwi, mbona kama nimetengwa.
Mbona nimetengwa?
Kwa mashabiki tutakapokuwa tumejaa, wachezaji wetu wakawa wameona kweli uwanja umeitika, vibe ni kubwa, basi hata wao wanapata nguvu ya kupambana, si umeelewa? Kwa hiyo huo ndo ujumbe wangu wa kwanza. La pili, kwa wachezaji wetu wa Young Africans watakiwa watambue mpira ni kazi yao, si umeelewa? Mpira ni kazi yao, na wapo kwenye klabu pale wanalipwa stahiki zao, lojistiki zote ambazo zinahitaji wapate wao wanazipata. Wafanye kazi, waache kucheza na majukwaa, si umeelewa? Hela wanazolipwa wachezaji ni nyingi mno. Viongozi wetu wa Young Africans wanahangaika kila namna. GSM anatoa mabilioni mengi ya pesa, Engineer Hersi halali kwa ajili ya kututengenezea sisi mashabiki furaha. Sasa inapotokea wachezaji hawajitumi, hiyo inakuwa ni too much, haifai. Ikiwezekana wawekee mipaka kwamba bwana, wewe mshambuliaji Sawa. Wewe mshambuliaji, mechi hii dhidi ya Namungo usipofunga, sawa, au nyinyi watu fulani ambao wa mbele msipo score, basi kuna kafungu kwenye mshahara wenu kanapungua, ili uone kama watu hawachopiga maatiki atiki. Waekee hivyo uone.
Watu mwisho wa mwezi hawatakuwa na hela unajua.
Ndio hicho ninachokwambia kaka, kwa ule ubora wa Yanga huu, hamna mechi, hamna timu Tanzania hii ambayo inaweza kuizuia Young Africans isiscore.
Hela zitakatwa ziishe. Ikitokea penalti kila mtu anataka kupiga mpaka kipa.
Yaani ndio hicho ninachokwambia. Yaani wakiwaekea mipaka kwamba mechi hii, sawa, nyinyi wachezaji wa mbele na mabeki huku nyuma, jitahidini, nyinyi mtakuwa mna fungu lenu ambao mtakuwa mnakatwa mkiruhusu magoli, na nyinyi wa mbele mtakuwa kuna fungu lenu mnakatwa kama mjafunga magoli. Wewe utaona hiyo timu itakavyocheza. Lakini watu wana relax, wanaona mwisho wa mwezi ukifika kila mtu kaweka hela yake kwenye wallet. Ana shida gani? Tumecheza vibaya, tujacheza vibaya, sisi hela zetu zinaingia. Kwa hiyo ndio maana wenzetu kule Ulaya umeona wanawekeana kabisa mipaka wachezaji, sawa, na uongozi wanawekeana kabisa. Bana wewe mwisho wa msimu, sawa, kama hujafanya 1 2 3, kuna 1 2 3 sisi tutakata. Si umeelewa? Kwa mchezaji anacheza anajituma. Si umeelewa?
Sawa Makambo. Hapa nimekuelewa sana Makambo.
Haina tatizo, tumemaliza au tuendelee?
Hapa tumemaliza.
Basi nashukuru sana.
Sawa, shukrani sana, asante kwa muda wako.
Haya, asante.